Si ulikufa?
Ndiyo.
Na mbona uko hapa?
Niko tu kwa muda.
Ama naona ama nyinyi uko mmoja yao.
Sasa sisi tumekuokoa tunakuwaga mmoja wao aje. Huyu ndio pia ametusaidia sisi pia. Tumekuwa tumepitia shida, yeye pia akatusaidia. Na
Mimi ndio niliwatuma waje wakusaidie.
Na wao wanataka nini kwangu?
Poa. Huyu ni brother yako uliachaje wakachukua watoto wake na bibi yake na kila kitu kwake?
George, usilie.
Nilikuja kuwasaidia hapa.
Tulia, tulia. Tulia George, tulia George. Usilie, usilie bwana. So guys, tuko na ndugu yake Aziz hapa. Tumetoka kule mbio tukiacha Aziz pale hivyo na wale Men in Black, na Mungu ametusaidia tumeweza kuwa na yeye, ndio huyu hapa. Hata ukimwangalia vizuri ni mchafu zaidi, ni mchafu zaidi, na inafaa tumpeleke kwanza aweze kuoga, achange, ikiwezekana aweze kuchange hizi nguo. So kwake mimi kwake sijaienda unless sasa yeye akitupeleka, lakini nasikia sijui mambo na watoto sijui wamechukuliwa. So, sijui tutafanya aje tena, tutamsaidia aje huyu? Tutamsaidia aje? Maanake sasa saizi anasema umepigia wife wako ukaona ni mteja.
Oh, nilipiga wife, nisikia simu yake ingi. Sasa sijui what is going on there.
Sasa tutaweza kumsaidia aje? Juu wale Men in Black walisema wameshachukua watoto.
Wameshachukua watoto. Si tukitoka hapa kwanza tuende a change, at least tuende church. After tumetoka church.
Kwanza aombewe deliverance kwanza, ndio sasa twende tukaangalia hapo kwako, tu confirm things venye ziko, kama watoto bado wako hapa ama watoto washachukuliwa. Pia kwa hiyo nyumba unajua hufai kukaa hapo pia kwa hiyo nyumba. Once washajua hiyo nyumba.
Unajua hawa watu, tumeona hawa watu. Unajua iko vitu zingine nilikuwa na assume.
Hebu saizi hebu tuambie saizi juu pale hivyo ulikuwa unaongea ni kama hukuwa sawa. Sisi naona though uko njaa lakini tutaenda kula. Kitu yenye iko, hebu tueleze nini aswa yenye umeona pale penye ulikuwa umepelekwa pale. Juu tulipata kama umelala chini.
Ni nini umeona huko exactly?
Oh,
Uweze kutusaidia. Unajua kuna watu wengi wanapelekwa pale hivyo. Sasa tunajaribu kusaidia hizo innocent souls.
Souls.
Maanake watoto wako pia labda watapelekwa tu pale pale. Sasa tunataka kujua plan yao ilikuwa gani, labda wewe ndio unaweza kutusaidia vile sisi tumekuokoa hivi.
Unajua kitu ilifanyika, mimi mwenyewe hata sahii kama unauliza mimi hizo swali, walai siwezi kusema nilifanyika nini hapo. Lakini kitu najua iko wakati ingine ilifika kwa nyumba ingine na walipata hao watu. Na jana vile tuliingia hapo chini, tulikuja na hao watu.
Ilikuwa nyumba yenye iko chini.
No, ilikuwa nyumba ingine, pale tuliingia nyumba ingine ilikuwa na carpet. Na huyo msijana alidanganya mimi iko kazi ingine hapo. Kufika hapo napata wa vijana wangapi? Wawili wa baba. Na uso yao kwa yani kuangalia uso yao hawezi kuona uso.
Ni giza. Ni giza.
Na sasa hao watu
Kwako.
Oh, ilikuwa kwangu.
Kwako.
Unajua kwangu wameweka territory yao.
Oh.
Hebu endelea.
Sasa after hiyo mwingine akatoka nje kwa mlango wao wakasema tumeshapata huyu mtu tulikuwa tunataka.
Nataka.
Wakaambia kaa chini. After kukaa chini unaweza kufanya vitu zingine, yani kama unataka kutoa wanataka kuua mimi. Na unajua wakati mimi nilikuwa nasikia hivi vitu kama hizi ni iko, lakini nilikuwa naona kama maybe ni jokes. Sio na?
Oh, ulikuwa unasikia ziko lakini hukuwahi ona, ndio sasa uliona.
Yes. Yes, sijawahi ona hizo vitu na macho. Lakini wakati hii niliona vitu kama hizo. Sasa juzi jana tulikuja hapa pale tulitoka hapo sahii. Wakafika na mimi hapo, nilisikia kama wanaongea. Sasa huyu mtu kitufanye tutoe watu wake na tuache kama hana kila kitu. Siona? Sasa nikasema sasa watu wanataka nini? Dakika kidogo wakapotea. Siona? Sasa ndio sasa nimeona nyinyi kukuja hapo
Walipopotea ulisikia ukisema wanaenda kwako.
wanaenda kwangu.
Na wewe walikuacha pale ili wakutoe kafara.
Yes, wanasema wakirudi wanakuja kuua mimi. Siona? Tena nasikia kama maybe kama hapo unajua kitu nashangaa. Lakini kama hapo maybe wanaua watu.
Siona?
Pale wanaua watu manake walisema sijui hiyo la.
Juu jana tuliingia usiku, si hata mchana. Tuliingia usiku kama naelekea saa 7 hivi. Siona? Vile tuliingia hivi, nilisikia kama watu wengine wanalia chini, lakini mimi sikuwa naona hata mtu.
Unasikia watu wakilia.
Wanaonekana sikia sauti wengine, lakini sioni hata mtu. Siona?
Yeah.
Sioni hata mtu hata kidogo.
Kumaanisha hapo ndo mahali pao pa sacrifice. Yenye ni bahati tu wewe ndugu yako amekuokoa.
Sasa huyu ndugu yangu, unajua kata sasa nakuwa hata naogopa tena mahali. Ndugu yangu alikufa. Siona? Ndugu yangu alikufa na tena alikuwa na bibi. Taka bibi yake sasa alikuja hata nyumbani. Hata sasa mimi kupigia bibi yake simu haiwezi kupatikana. Si hata bibi yake alienda pande gani, lakini before akufe walikosana bibi yake kidogo. Akakuja nyumbani, lakini vile alikuwa anatoka nini nyumbani kidogo hivi tunasikia alikufa. Siona? Mpaka tulienda tuliona
Na mli nini mlimzika yeye mwenyewe?
huyo ndugu yangu, unajua ilikuwa kitu hata sijui tutafanyaje. Juu wakati bibi yake alisikia bibi yake ndugu yake bibi bwana yake amekufa, alikuja na watu wengine hapo. Siona? Na sisi tulichukua sanduku. Tuwezi kusema tulizika yeye ama nani, lakini tulikuwa na sanduku mpaka tulienda nayo nyumbani.
Sanduku.
Hiyo sanduku hakuna mtu alikuwa na hata mimi mwenyewe, mimi ni brother yake mdogo. Hata mimi mwenyewe sijawahi ilikuwa haja nini hata kuangalia hiyo sanduku kwa seda.
Haukuangalia.
Ilikuwa tu kitu imesha kuwa tinted, yani ilikuwa tu vile sanduku inakuwa. Kama unataka mtu direct kwenda kaburini.
So nyinyi mlikuwa mnazika mkijua ni Aziz mnamzika.
Yes. Sasa kusema tena alituma nyinyi, unajua sasa nasikia tu hata kuopa tena.
That's bad. Hiyo.
Hiyo ni story ingine for another day, 'cause story ya Aziz vile alituelezea, maybe ye mwenyewe ndiye maybe akuja akuelezea ye mwenyewe. Which sijui kama sahii atakuja, lakini sahii ile vita tumepiga si rahisi, na bado sijui kama imeisha. Sasa wamesema already washachukua kwake na washachukua kila kitu na watoto, sasa itakuwa vipi?
Sasa unaona wamegeuza nini yake kama vile kwangu unajua vile wameshakuja kwako hivyo wakachukua watoto, niko sure watoto wake labda watapelekwa pale kwangu.
Ni sasa hawa watu.
Unaona? Sasa unajua watakuwa vile wewe umeokolewa na Aziz, watakuwa na kuandama hapa na hapa.
Na sasa wewe kwako ilikuwa aje na mbona unachukua kwa kama wewe pia ulikuwa mtu imani?
Hata ni story long.
Hata kwangu alikuwa amechukua
Juu hata kwa huyo alichukua akahama. Mimi ndo bado sijahama juu ya
finances.
hizo ma finances, pesa ya kuhama bado sina, lakini siishi pale. Nasaidiwa na rafiki yangu mahali pa kulala. Unaona?
Oh.
Lakini for now at least tunashukuru vile tuko na wewe hapa saizi.
Asanteni, asante.
Angalau umeokolewa, uko fine.
Asanteni.
Tu kwenda uoge, tukupeleke church, at least ukakule tujue.
Na sasa kwangu tutaenda na nyinyi. Juu sasa siwezi kuenda kama hao unajua kwangu, sasa zingine unaweza kudhani unaweza peke yangu na sikutoka hao ako huko. Juu unajua hawa watu vile niona, hawa watu si watu wa normal people. Hawa watu wako ile watu wako na power.
Na uliona sura ya umeona sura zao juu umekuwa na
Sijaona sura, hao hawezi kuona sura yao.
huko unaona sura yao.
Huwezi kuona sura yao, wanaweka vitu zingine kama nini, unaanguka chini. Huwezi kuona sura yao. Sauti tu ndio unasikia, sauti tu ndio unasikia pande hii na hii.
Mimi hata sijui nitakusaidia aje bro. Lakini
Tuende bro, hapa tutoke. Tuendeni tu church kwanza.
tumpeleke ni akaoge kwanza.
Eh, aoge and then tuende church.
Safi.
Sasa bwana, hawa watu.
Ona Aziz ndio huyu.
Bro, ni huyo siku. Bro. Aziz.
Yes.
Brother yangu. Na mbona umevaa tu white? Ni huyu.
Huyu ndio amekuokoa.
Bro. Si ulikufa?
Ndiyo.
Na mbona uko hapa?
Niko tu kwa muda.
Ama naona kama nyinyi uko mmoja yao.
Sasa sisi tumekuokoa, tunakuwa mmoja wao aje. Huyu ndio pia ametusaidia sisi pia. Tumekuwa tumepitia shida, yeye pia akatusaidia. Na
Bro.
Si mimi ndio niliwatuma waje wakusaidie.
Na wao wanataka nini kwangu?
Wale wanataka kukuua.
Kwa nini? Nilifanyao nini?
Walivyoniua.
Waliua wewe?
Ndiyo.
Sasa tutadu.
Kwani waliua wewe aje?
Hilo sitakwambia.
Kwani wewe ulikuwa na hao pande moja? Si wewe ulikuwa pastor?
Shemeji yako ndiye aliniua ili apate nguvu.
Hey bro. Na mbona wanakuja kwangu? Walisema wanaenda kunini familia yangu. Mbona wanakuja kwangu?
Naona wanataka kunimaliza hadi familia yangu yote, but hawatafaulu.
Na huku kwangu iko aje sahi?
Wamechukua kila kitu.
Wamechukua kila kitu aje? Wamechukua kila kitu aje? George, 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 tulia tu kwanza.
Umechukua kila kitu aje?
Kwake hakuna hata kitu kimoja. Wamechukua hadi watoto.
Na sasa wamechukua watoto aje tena?
Haya, haya. Mbona wachukua? Na si walikuwa wanataka tu Azizi peke yake, ni ndugu yako peke yake. Mbona waende watoto pia?
Sasa tutafanya aje tupate hao watoto? Na wale wachukua ukiwa wapi wewe? Aziz.
George, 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 tulia tu, usilie, usilie na.
Sasa tunafanya aje?
George, usilie, usilie.
Aziz si poa. Huyu ni brother yako uliachaje wakachukua watoto wake na bibi yake na kila kitu kwake?
George, usilie.
Nilikuja kuwasaidia hapa.
Tulia, tulia. Tulia George, tulia George. Usilie, usilie bwana. Tutapata watoto wako. Sasa wamefanyia nini watoto wake?
Wamewaweka tu, lakini nitawaokoa.
So wamewaweka ndio waweze kupata George.
Ndiyo.
Rega, ni ile trap yenye walichukua mtoto wangu ndio waweze kunipata. Ndio hii naona hapa saizi. So vile saizi hiyo tumeokoa ndugu ya Aziz, ndio wanataka kufanya sasa kazi yao sasa vibaya sana hao watoto. Kutesa hao watoto.
Aziz ashasema anaenda kuwaokoa.
Aziz utawaokoa.
Nitawaokoa.
Sasa sisi tufanye nini? Kwa sababu sasa tutafanya nini sisi?
Tusaidie aje huyu George sasa basi. George tulia.
Unachukua vitu zangu na mimi kwa sijawahi kukuona hata hao pamoja.
Nataka umsaidie nyinyi wawili, msaidie huyu.
Tulia tu.
Sasa tutamsaidia aje Aziz? Sisi tutamsaidia aje?
Najua mna uwezo wa kumsaidia.
Wacha tu auwe mimi.
Mimi upande wangu hata hakuna vile naweza msaidia. Sasa mimi mwenyewe naishi na rafiki, usiseme hivyo.
Wacha tu auwe mimi.
Mimi mwenyewe naishi na rafiki yangu. So siwezi weka tena mzigo ingine tena huko mimi. Sasa tutamsaidia kwa njia gani sasa? Manake hawezi rudi kwake. Unless tuende na yeye tu confirm vile kunaenda huko hivyo ndio. Tuangalie njia ingine ama tumpeleke kanisani. Rega. Huyu inafaa tumpeleke kanisani.
But I still feel the pain ya hao watoto na bibi yake. Sasa hii wako wapi na wanakula nini na wanafanya nini? Na sisi sasa hii ungekuwa huko unawaokoa. Ama tuambie place wako tuende tung'ang'a.
Mtaingia kwa shida.
Kwa shida aje?
Si shida tumezoea.
Lakini acha.
Kwanza msaidieni huyu.
Sasa tunamsaidia kivipi Aziz? Si wenyewe hatujajisaidia, tutamsaidia aje?
Tafuteni namna ya kumsaidia.
Umejua huyu ni ndugu ya Aziz na yeye ndiye amekuwa ametusaidia all this time. Sasa tutafanya nini tumsaidie bro?
Sasa lazima turudishe mkono Riaga. Vile huyu kitu yenye tunafanya, naona tu tumpeleke aoge, tumpeleke church, akae church. Tung'ang'ane kutafuta watoto.
Watoto Aziz amesema atatafuta.
Aziz atatafuta. With our help ama yeye atatafuta kivyake.
Na sasa hiyo nyumba sasa atarudi kwake aje na kuna vitu huko pia.
Huyu hawezi rudi kwake saa hizi.
Ama tuende tu confirm kama hiyo vitu zimechukuliwa kweli.
Si tutaenda tu kuangalia, lakini kwanza huyu jamaa saa hizi hana energy. Huyu jamaa anafaa kupelekwa tu kwanza aombewe.
Na kule. Wewe uko na do?
Sina doa hapa. Si tutaenda tu hivyo kuomba kwa church. George, tulia, watoto wako utapata.
Hujasikia?
Ha?
Hujasikia?
Utawapata, utawapata.
Hujasikia?
Unasikia?
Hujasikia?
Ha?
Hujasikia?
Tulia, tulia, utawapata. Hmm?
Aziz ameenda kusaidia watoto wake.
Ndio huyo anaenda.
Sasa tutafanya nini bro?
Ona, mimi kitu yenyewe nataka tufanye. Jojo, hebu nyamaza, usilie. Tulia tu, tunaenda kwa nini? Tunaenda kukusaidia. Tupeleke huyu George church. Tuelezea watu wa church vile kumeenda. Then unaona ile church tulikuwa pale. Church ndio tumpeleke huyu. Tukishampeleka, since hapo ndo tulikuwa hapo, tueleze huyo mchungaji abaki hapo kwanza. For the time being, unajua hapo atapewa tu chakula, mahali pa kulala. So sisi pia huku tung'ang'ane vile tutaweza kumsaidia. Na pia tutamchukua tuelekeze kwake. Unajua sisi hatujui kwake. Tuweze kujua kwake ni wapi. Kila kitu ikuwe sawa. Ndio. George, hebu tuondoke.
Guys, be with us in prayers. Hii hata sijui niseme nini. Hii vita inatoka from one family to another family, sijui wapi.
So guys, acheni tumpeleke kwa ile church tulikuwa. I wish Ezekiel angekuwa mpaka leo tungempeleka huko, lakini sasa iliisha jana Ezekiel. Lakini tutakupeleka kwa church. George, twende.